Mwanadada Zuchu ameingia kwenye headline tena baada ya kuwaomba Watanzania sasa kila ambacho wengi sidhani kama watamuunga mkono kwa namna moja ama namna nyingine, na hii inakuja baada ya yeye kuweza kuingia kwenye vinyang'anyiro baada ya kuwa moja ya nominees kwenye tuzo za AEA USA. Nitakutajia hapa kila ambacho ameweza kukisema, lakini pia list ya watu ambao wanashindana nao kwenye hii tuzo, kwenye hizi tuzo, kwa sababu kuna category mbili hapa ambazo Zuchu anazipambania. Sasa mimi nitakutajia kwanza hizi category ambazo Zuchu anazipambania pamoja na washindani wake, alafu mwisho kabisa nitakwambia kuhusiana na kila ambacho ameweza kukisema kuelekea kwa Watanzania, kauli ambayo kuna watu ambao wameshangazwa, kuna wengine wamekasirishwa na kuna wengine wamemjibu shiti kabisa. Na ndio maana cha kushangaza zaidi ni kwamba hii ameposti kwenye peji yake ndogo, hajaposti kwenye ile peji yake kubwa ambayo wengi ndio wanaifahamu. I don't know kuna kipi ambacho alikuwa anakiwaza, kwa sababu kule ndo ana fan base kubwa, lakini ameweza kuposti huko kwenye peji ndogo ambayo watu wengi hawaifahamu. Lakini yote kwa yote, ngoja kwanza mimi nikusanue hapa kwenye hiki kipengele ambacho Zuchu anawania, lakini pia ni vipengele viwili, alafu pia nikwambie hiyo caption ambayo ameweza kuiandika kwenye hiyo post ambayo alikuwa ameweka. Lakini awali ya yote nikukumbushe kwamba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakomentisha sana, utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu yote kuhusiana na kile ambacho Zuchu ameweza kukisema. Sasa kategori ya kwanza kabisa ambayo Zuchu anaiwania kwenye hiki kipengele ni Best Female Artist in Africa. Imeandikwa tu hivyo Best Female Artist. Sasa kuna wasanii wake hapa, wenzake hapa ambao anajaribu kushindana nao, ambapo namuona kuna mwanadada anakwenda kwa jina la Heba Magdi pamoja na Tems, lakini pia Zuchu mwenyewe yuko pamoja na msanii mwingine anaitwa Dako, mwingine anaitwa Viviani Chididi, mwingine anaitwa Tiwa Savage, mwingine anaitwa Simi, mwingine ni Ayra Starr, lakini pia mwingine anaitwa Aya Nakamura pamoja na wa mwisho anaitwa Tyla. Hiki ni kipengele cha Best Female Artist, lakini hicho ni cha kwanza. Kipengele kingine ambacho Zuchu anakiwania ni kipengele cha Best Female Artist kwa upande wa East, South pamoja na North Africa, ukiachana na West Africa, ambapo hapa sasa kuna wale ambao anashindana nao. Kuna Ssaru, Zuchu mwenyewe yupo, Spice Diana, Nadia Mukami, Hewani Gebrewod pamoja na mwingine anaitwa Marwa Loud, mwingine anaitwa Feli Nandi, mwingine anaitwa Abia Nehme pamoja na mwingine anaitwa Makhadzi na wa mwisho anaitwa Tyla. Sasa hawa ndio miongoni mwa nominees kwenye hiki kipengele cha Best Female Artist kwa East, South na North Africa. Sasa kilichowashangaza watu wengi ni ile caption ambayo Zuchu ameweza kuiandika. Tunafahamu kwanza kwa sasa hivi situation ya wengi zaidi ambao baada ya tukio liliweza kutokea kila mmoja amekuwa na lake, lakini Zuchu amesema please and please, naomba sana Watanzania, kula yako ni muhimu, mpigie msanii wa nyumbani kula ili tuweze kuileta hiyo tuzo hapa nyumbani, kwenye hivyo vipengele ambavyo Zuchu anaviwania. Sasa ameomba Watanzania waweze kumpigia kula ili mwisho wa siku aweze kushinda hiyo tuzo. Sasa kwa reaction ya watu ambao wameweza kuionyesha, lakini pia kwa hali halisi ya watu walionao sasa hivi, ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujitoa na kuweza kumpigia kula, ikiwa tunafahamu sasa hivi watu wanawachukia sana wasanii. So wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao mna kumbukumbu juu ya kile kilichoweza kutokea. Wewe ni mmoja tu ambao utaenda kumpigia kula Zuchu ili aweze kurudisha hii tuzo Tanzania, au nadhani kwamba utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utaenda kuwapigia kula wapinzani ili Zuchu aweze ashindwe kushinda hii tuzo ambayo anaipambania sasa hivi? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya updates.